Jana tuligusia aya ambayo iliyowazungumza Ashabul Kahf na kuwaita kwamba ni vijana kwa sababu ya ile injaz ambayo waliyoifanya, kwa sababu ya yale mambo ambayo waliyoyafanya. Tunatambua kwamba Ashabul Kahfi ni watu ambao walioishi chini ya mfalme ambaye aliyekuwa anaendesha ukandamizaji wa kila aina. Lakini hawa vijana ambao walioamua kusaliti itikadi, kusaliti dini, kusaliti fikra ya mfalme wao na kukimbilia pangoni, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaita kwamba ni vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kwamba ni vijana hawa. Na Mwenyezi Mungu aliwaita vijana kwa sababu ya maamuzi ambayo waliyoyatoa, maamuzi ya kupinga itikadi potofu, maamuzi ya kupinga fikra potofu. Si maamuzi lele mama, si maamuzi ambayo kila mmoja anaweza akayachukua. Leo ni wangapi ambapo unawaona kwamba ni watu na elimu zao, ni watu ambao wanaosoma, ni watu ambao wanaotegemewa katika jamii, lakini linapokuja suala la mabadiliko ya kifikra, hayuko tayari kubadilisha fikra yake. Na kila unapoongea naye anakuambia bwana, inna wajadna abaana ala milla, sisi tumewapata bwana baba zetu wako katika hii mila, sisi tumewakuta bwana mashehe zetu wapo katika hii mila, sisi tumewakuta bwana viongozi wetu wapo katika hii mila. Hayuko tayari kubadilika, bado ataishi ile fikra ya babu, bado ataishi ile fikra ya baba, bado ataishi ile fikra ya shekhe, fikra ya mwalimu. Huyo ni mtu ambaye hakubaliani na mabadiliko ya kifikra. Lakini maamuzi ambayo walioyachukua vijana wa Ashabul Kahf, vijana wa pangoni, ni maamuzi ambayo yaliyopelekea Albari Azza wa Jal akawaita kwamba wao ni vijana ambao waliomwamini Mola wao. Baada ya kumwamini Mola wao, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wazidnahum huda, tukawapa uongofu, tukawapa njia, tukawafungulia milango.